Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupitia taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo hapa na Diamond Platnumz. Siku ya jana usiku aliweza kutweet afu baadaye tena akapost kwenye akaunti yake ya Instagram ya kwamba saa 4 kutakuwa na jambo lake anaenda kulitoa rasmi siku ya leo, siku ya tarehe 26 saa 4 kutakuwa na jambo lake ambalo anaenda kulitoa rasmi. Sasa watu wakataka kujua ni nini, kuna kitu gani ambacho anaenda kuongea Diamond, labda ni masuala ya Harmonize kuonekana alivyoongea vile, labda anaenda kujibiwa na Mondi. Wengine wanasema labda Diamond anaenda kutambulisha ngoma yake mpya, wengine wakaanza kuhisi labda Diamond anaenda kutoa, anaenda kutambulisha msanii mpya, unajua zile, kwa sababu Wasafi unaambiwa hawana dogo, lakini kumbe wote makadirio ya watu wengi walikuwa ni wakisi hivyo, lakini Diamond amekuja na kitu kipya kabisa kwa mashabiki zake, na amewambia sasa hivi ametambulisha rasmi kampuni ya kubahatisha, mchezo wa kubahatisha amefungua rasmi. Hili swala kuliongelea kipindi cha nyuma, alikuwa ni balozi, alikuwa ni ambassador wa Parimatch, kampuni pia ya kubetisha, ya mambo ya kubeti, ni vitu kama vile wale wapenzi wa kubeti, wapenzi wa mchezo wa kubeti, wapenzi wa mpira nini, wa kamari zile nini, unajua zile. Diamond amefungua kampuni la kubetisha inaitwa Wasafi Bet, Wasafi Bet, Wasafi Bet. Naamini wale wataalamu wa kubeti wa nini nini hapa washafika, washaingia, washaanza kuangalia inakaaje issue imekaaje, unajua zile. Kwa Diamond bana ameweza kutambulisha rasmi Wasafi Bet, vitu mrua, mambo ni mazuri. Na akaja akapost akasema kwamba pesa ilipo Wasafi Bet official, hashtag mkwanja kila beti, kwamba Wasafi Bet official account yao hiyo mpaka sasa hivi ina posti moja, ina followers 8924, lakini imefollow watu 23. Wasafi wasema Tanzania favorite betting company, we offer you the best boosted odds, fastest live bet. Alafu akasema kwamba jamani, mambo ya casino, jackpot, kila kitu kitakuwa hapo kinapatikana. Namuona hapa Diamond ameshaifollow, namuona hapa Shamte, Halima Kimwana na wengine wengi, watu wa Wasafi wameshaifollow akaunti hii ya Wasafi Bet official account yao ambayo ndio inahusika na mambo ya kubeti na vitu kama vile. Anasema kwamba ni hashtag mkwanja kila beti, mkwanja kila beti. Sasa mkwanja kila beti kweli watashinda kweli? Maana mimi pia napenda michezo hii. Mzee Yoba akasema kwamba ewe mambo ni moto sana. Huyo akaja akasema kwamba Hamisa yuko na Rick Ross, umeona? Anasema kwamba mshiko jamani, mambo ni moto. Haya ndo tunataka sasa jamani. Tunataka mambo kama haya, maendeleo tu na sio vitu vingine vya longolongo. Wasafi hatunaga jambo dogo. Wanasema kwamba jamani, yani nikajua cha maana kumbe kamari. Ese dunia inaenda kasi kweli. Kwamba yeye alijua hiyo saa 4 kutakuwa na kitu cha maana, kumbe ni kamari. Ndio hivyo, chochote ni cha maana, yeye anapata hela. Kwani unataka kusema kwamba kazingua sana mwamba. Alikuwa anasubiri labda akihisi labda ni ngoma mpya ya Mondi. Sasa kumbe amekutana na kamari, imetulia pale kabisa, na kwambia kutana boosted odds. Sasa kwamba da mwenyewe nilijua bana kitu cha maana, kumbe tunaambiwa tukapoteza hela zetu kwenye kamari. Wanasema kwamba kamari ndio mpango mzima kwa sasa hivi. Wanasema kwamba tuhamie kwa Hamisa na bosi. Wanasema kwamba people zimejaza mafuta ya kutosha zikitegemea albamu inadondoka, kumbe wapi. Wanasema kwamba cha maana pesa wewe, wanasema akili hauna, ulitaka aje na kuuza kuku, okay? Wanasema kwamba my life, my life jamani, hii maisha yanaenda kasi sana. Kwa Diamond asio amekuwa na kampuni ya kubetisha. Unasema kwamba mwenyewe nilijua ni cha maana kweli. Wanasema kwamba aliyekuloga wewe akili yako iko sawa. Wanasema kuna kitu inaitwa simple mindset discussion. Sio kila siku lazima uongelee vitu vya upuuzi. Wanasema kwamba tuwe tunaheshimiana kaka, tunakesha macho kisa upuuzi wako. Aisee, umenikera sana. Nilijua mimi saa 4 kuna kitu kizito kinakuja, kumbe ni kamari. Hao ni mashabiki wa Mondi wanalalamika sana baada ya Diamond kutambulisha kampuni mpya ya kubetisha. Anasema kwamba tulijua sisi labda ni kitu cha maana au albamu yako inakuja au cover yako au unatambulisha msanii au unamuongelea Harmonize, kumbe unaongelea mambo ya kamari tena. Wanasema kwamba ukorofi huo jamani, mbona huongei, mbona ucheki, unataka kutufilisi kaka. Wanasema kwamba umezingua kweli. Wengine hatukulala kabisa tukijua Mondi ana kitu chake kizito kinaenda kutoka.
Kumbe ni kamari. Kwa watu wengi hawajaelewa kabisa, yani hawajamuelewa Mwamba kwamba kwa nini haututambulishie mambo ya kamari wakati unajua labda unaongea kitu cha maana kizito nini. Unasema kwamba can you tell me what you feel after saw my stories? Okay. Unasema kwamba nipe mkono bosi tushindane. Nipe mkono tushindane tuone kama wewe kweli unaniweza. Uniwezi kiuchawi, uniwezi kipesa, uniwezi kila kitu. Wanasema kwamba Mondi anaendelea kutengeneza hela tu, lakini wengine endelea kutengeneza majungu. Mondi ni habari nyingine, pesa mkononi. Sasa hivi Wasafi Betting ndo habari ya mjini. Mashabiki hawa jamani. Wanakwambia kubetisha, kubeti kamari ndo habari ya mjini sasa hivi. Mambo ni bulbul, mambo ni moto sana. Usiombe kukutana na bwana Pepsi, mambo ni mazuri mno. Nasema Mondi I say, wewe ni mpambanaji na unawekeza sana kwenye vitu vingi sana, lakini kumbuka kamari hiyo ni dhambi. Kumbuka kamari ni dhambi. Mambo ni moto sana kikweli. Unajua bana, dini inakataza mara nini, lakini sasa kila mtu atahukumiwa kwa matendo yake kwa kweli. Ukianza kumjaji mtu inakuwa sio shikaji, haipendezi. Unasema kama da, mimi napenda sana kiukweli hizi mambo. Nadhani hapa Diamond umenigusa kabisa, tutakuwa pamoja kwenye kamari. Tutakuwa pamoja kwenye kamari. Kwa hiyo mimi nitakuwa shabiki yako namba moja kabisa, hata usiwaze. Anasema kwamba atakuwa shabiki yake namba moja, wala Mondi asiwaze. Anasema kwamba da, mimi napenda sana kiukweli na ninafurahia mno, ninafurahia mno napoona kamari kama hizi. Anasema kwamba Mondi umenivuruga akili, mimi nikajua unakuja na kitu cha maana, kumbe unaniletea mambo ya kipuzi kama haya. Nimechukia sana kikweli, sijapenda hata kidogo. Sijapenda hata kidogo. Kwa hiyo mashabiki wanalalamika kwamba Mondi umenivuruga sana, mimi nilijua ni kitu cha maana, kumbe unaniongelea mambo ya kamari tena, umenivuruga sana. Wanasema kwamba haya, sisi tupo mashabiki zako, tutakusupport tu kwa nguvu zako zote, kwa nguvu zetu zote mpaka ufanikishe unachokitaka. Wanasema kwamba Wasafi hatuna dogo, Wasafi sisi kazi yetu ni kukupa burudani. Wanaenjoy sana wenyewe. Wanasema kwamba Chumali nimepishana naye hapa, anaenda kulia airport. Wanasema kwamba sisi tunataka album brother, vipi kwani? Wanasema kwamba kimeumana, mambo ni moto sana. Wanasema kwamba Diamond umezingua aisee, kwa nini usingekuja na albamu moja kwa moja? Wanasema kwamba ni for jamani. Wanasema kwamba sasa kaka, hela zote ulizonazo unataka uchukue na jilojilo zetu jamani? Sio poa aisee. Wanasema umezingua mani, umezingua sana. Wanasema kwamba mpuzi mkubwa wewe. Nikajua ni kitu cha maana, kumbe ni kamari. Umenikera sana. Watu wamepanic. Watu wakajua ni albamu, kumbe Mondi anakuja kuwatambulishia kampuni ya kubetisha, kampuni ya kubeti. Lakini ni biashara akatambulisha, sio mbaya. Kama ni albamu mtaipata. Hizo ni baadhi ya comments za watu, sijui una maoni gani? Weka comment yako, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.